Asante baba kwa chakula. Umepika vizuri.
Mama, mbali na kuja kuwaona, ila mimi kuna jambo limenileta.
Jambo gani hilo mwanangu?
Nimekuja kwa niaba ya mapambano.
Mapambano?
Hiyo mama.
Mapambano gani hayo?
Mama, mapambano yapo hapa hapa mtaani, na ambao kwa amenileta tayari nimeshaongea nao na tayari tumeshafunga mikataba, kila kitu tayari tushamaliza.
Hivi mwanangu, nikifikiri umebadilika, kumbe bado umekuja na mambo yale yale ya kijinga. Mapambano, mapambano hayo alikuajiri ni nani? Mapambano ya hapa hayana sheria, hayajui serikali, hayajui lolote. Watu kila kukicha kutoana miguu, kutoana macho, kutoana masikio, na wewe unataka hivyo hivyo.
Mama, mimi hakuna kitu ambacho kwa mimi nakosa, ila jua kwamba hichi kitu mimi nakipenda na kimo ndani ya hisia zangu.
Upumbavu wote.
Nimekuja hapa kwa ajili ya mapambano. Sasa hiyo mimi kuna sheria hakuna sheria, sitaki kusikia hiyo kitu.
Hapo ulipo wewe mwenyewe unashughulikiwa kila kitu, bado hujachukua janga jingine. Mimi sitokubaliana nalo kabisa. Tena sitaki nikusikie swala hilo la mpambano. Upumbavu, ujinga mkubwa huo.
Pole kaka.
Usimfanyie kelele. Umeyataka. Na kama ulikuwa huyataki usige asosikia siku zote, asosikia la mkuu huvunjika guu. Sitaki kelele, nasema sitaki kelele. Ujinga gani huu?
Lakini mama kaka anaumia.
Mama.
Pole kaka.
Asante dada. Yule jamaa alinipiga na chupa. Yule sio mkono wa kawaida. Ila dada, naomba usivunjike moyo, kwani mimi bado ni mpambanaji na nimezaliwa kwa ajili ya kushinda. Haya ni mambo madogo tu ambayo tumepitia, kwani mimi nikipona nahakikisha nitaweka heshima.
Mkuu, ile kesi ni hapa.
Okay, asante.
Basi mimi niende ili nikafuatilie ile kesi.
Nisikilize. Unatakiwa uwe makini wakati unapofanya kazi. Uwe makini sana. Ukizingatia kwamba hawa vijana sasa hivi wamejipanga. Wamefanya mazoezi ya kutosha kwa ajili ya kupambana na jeshi la polisi. Kwa sababu wanajua kwamba wao ni watuhumiwa na muda wote wataingia katika mikono ya sheria. Kwanza ukizingatia sasa hivi matukio yapo mengi. Unasikia kwamba kuna askari kapigwa. Askari kama askari wa jeshi la polisi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unapigwaje? Unapigwaje na raia? Hii yote ni kwamba askari hawataki kufanya mazoezi. Usifikirie kwamba hata hao ma RPC, IGP, ukafikiria kwamba kile kitumbo kipo tu, vile vitumbo vya mazoezi. Wanafanya mazoezi ya kutosha, ndio maana wamefanya vile vitumbo. Kwa hiyo ninachotaka ufanye mazoezi ya kutosha kwa ajili ya kupambana na hao wahalifu. Umenielewa? Kuwa makini sana.
Kazi njema.
Sawa mkuu.
Niko makini kwa hilo mkuu.
Na wewe nimekwambia nitakufunga.
Sio.
Amini kwamba nitakufunga.
Usinifunge mkuu.
Nitakufunga. Nitakuweka ndani. Kwanza uamini kwamba jeshi la polisi limejipanga kwa ajili ya kupambana na wahalifu kama nyinyi. Over. Over. Ndio ameshatoka. Nakupata over. Ndio. Sawa over. Hivi nyinyi ndio wale ambao mnasababisha watu tupoteze kazi. Umetumwa?
Mimi sijatumwa.
Kumbuka kwamba wewe ndio ambao unasababisha uhalifu katika nchi yetu ya Tanzania. Unachukua vijana unawapambanisha ovyo. Unafanya mapambano ambayo yapo kinyume na sheria, hayapo kwenye sheria kabisa. Hivi tegemeo lako ni kitu gani? Nini tegemeo lako kwa ajili ya vijana hao?
Sio hivyo. Kama mimi ningekamilisha wahalifu, mimi nisingekataa wito.
Kwanza huu sio wito. Hii ni amri, hapa ni kazini. Hapa mimi nimekuita kwenye chombo cha sheria. Hakuna harusi kwa ajili ya wito. Ninachokuomba, achana na upuuzi wako. Nitakupa onyo kwa kukuweka ndani masaa 48. Hilo ndio onyo langu. Endapo kwamba utaendelea, nitakufunga maisha.
Usiwe hivyo mkuu. Sikiliza mkuu. Yaani haya sio makubwa. Sikiliza mkuu, nakuomba. Nilinde, nitakulinda.
Unataka kunipa rushwa? Nakuuliza, unataka kunipa rushwa mimi? Nisikilize. Amini ya kwamba nimekula kiapo nitaitumikia nchi yangu ya Tanzania kwa nguvu zangu zote. Na siko tayari kuchukua rushwa kwa mambo hayo ya kipumbavu. Nipo tayari kutoa uhai wangu kuhakikisha kwamba Tanzania inaishi kwa amani. Na sipo tayari kuchukua rushwa yako.
Kweli. Kweli, lakini naomba mimi nilinde, nitakulinda. Nitaendelea kukulinda.
Ni kitu ambacho hakiwezekani na hakitowezekana kamwe.
Kweli. Lakini mimi sio rushwa. Isipokuwa mimi nitakupa chai. Kwa sababu wewe lazima ni mimi unisaidie ili kazi yangu iende nzuri.
Unanijaribu? Kwa sababu nyinyi ndio watu ambao mnatutega sisi. Ila uamini kwamba mimi sitegeki. Na kama unanijaribu, sijaribiki.
Sikiliza, si kama ujaribu. Mimi baada ya chai, yani nitakuingiza zaidi na zaidi. Lakini naomba unilinde, usinike ndani kwa siku ya leo, hadi nisamee kabisa. Niende na yangu.
Basi kama utanipa chai, basi ninachokuomba isiwe chai, kiwe chakula cha mchana kabisa.
Ndio. Okay, basi hamna tatizo. Mimi zaidi ya chakula mchana nitakupa zaidi na zaidi kupenda mimi. Lakini nilinde, nitakulinda.
Asante. Usijali, nitakulinda. Unapofanya matukio unatakiwa unipe taarifa awali. Kabla hujaanza mapambano, nipigie simu nitaarifu ili nijue kwamba anakulinda vipi.
Poa bosi, nashukuru kwa hilo bwana. Sikutegemea kabisa. Unajua kidogo ulikuwa mkali sana.
Basi sawa.
Inakuwa hilo kutane Forodhani baadaye.
Hamna shida, mimi natoka hapa nitakutafuta.
Okay, sawa.
Halo. Tayari nimeshafika. Niko sehemu ya tokea. Nije chini. Sawa, hamna.
Salama sana. Karibuni.
Asante bwana. Salama lakini.
Naam, salama kwema.
Vipi bosi?
Salama.
Ndio. Bye, karibuni. Haya, karibuni sana.
Kaza muda baba. Okay.
Pole na majukumu.
Asante bwana. Pole na safari bwana.
Pole. Asante sana.
Naam, tumefuata wito wako.
Kama nilivyoambia awali kwamba jina langu naitwa Bwana Saidi Adam Lukamba na ni mfanyabiashara mjasiriamali wa kujitegemea hapo Dar es Salaam.
Ndio, ndio.
Kwa sasa nipo hapa Zanzibar kwa ajili ya kuweza kutengeneza biashara tofauti tofauti kupitia mapambano ya ulingoni.
Ndio.
Muda mwingi nimekuwa nikijihusisha na masuala hayo kwa ajili ya kutengeneza pesa. Na baada ya kufika hapa nikazunguka kwenye mahoteli mbalimbali, kazungukia wafanyabiashara tofauti kwa ajili ya kutengeneza wadhamini. Lakini mwisho nimeangukia kwenu. Ninyi ndio top of Zanzibar. Hii ni entertainment, lakini ambayo ndani yake inakuwa inatengeneza maisha. Watu wengi wameweza kuwa matajiri duniani kwa sababu ya mambo kama ya entertainment.
Ndio.
Tunaona wakina Mayweather, wakina Evander, wakina Tyson wameweza kutengeneza pesa. Sasa mimi ndo mpambanaji wangu, na huko kuna wapambanaji wengine. Nahitaji watu wa kuinvest pesa juu ya mpambanaji wangu ili tuweze kutengeneza pesa kulingana na mapambano anayoyafanya, kwa sababu na uhakika naye, na si mmoja tu. Tukishaanza mpango huu tunaweza kuwa na wapambanaji wengi tofauti, wakapambana, sisi tukapata pesa. Sababu sisi hatuingii ulingoni, wanapambana wenyewe, tunawekeza pesa, jioni tunavuna. Mimi na vijana ambao wanafanya mapambano makubwa, very good champion fighters, very champion. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mkiwekeza pesa pale tunaweza tukatengeneza, tukawa tunatengeneza mchezo wa kipesa ambao unapanda leo kiasi fulani, kesho unavuna kiasi fulani.
Unajua nini ndugu yangu? Hicho ulichokiongea sio tatizo. Ila sasa hivi hatuwezi
Sababu gani?
kwa sababu tumeisha kutafunwa na nyoka. Tumeisha kupoteza hela mara ya kwanza mpaka mara 7. Kila tukitafuta mapambano sisi tunafeli. Tukitafuta mapambano sisi tunafeli.
Ni kweli. Naomba nikuambie kitu. Unajua safari ya maisha ni sawasawa na mtu anavyotembea barabarani. Ukijikwaa ukiwa una safari yako, haimaanishi kwamba uweze kurudi nyumbani. Unapojikwaa ina maana utakuwa utazame kwamba umejikwaa wapi. Uking'oe kisiki, ukitupe pembeni, kisha uendelee na safari.
Sawa sawa.
Na maana naamini katika haya mliyofanya kuna sehemu mlipojikwaa. Unajua mimi na wewe tunapokaa sehemu moja tukatengeneza pesa kupitia wapambanaji ambao wamejifunza huko chochoroni, wakapigana wenyewe kwa wenyewe, wanakuja kupigana pale, sisi tunatengeneza pesa. Umekaa pembeni unatazama, unawekeza pale milioni 20, milioni 20, unavuna milioni 40, ukaweka milioni 10 unapata milioni 20. Una hasara gani? Wakati wanapigana wao, wewe umekaa pembeni, una hasara gani? Kwa hiyo wanapopambana sisi hatuna hasara yote, wanapigana wao, sisi tunapata pesa. Kwa hiyo naombeni muweze kuinvest katika hilo.
Sawa. Kwa hiyo shilingi ngapi?
Kama mtaweza kuweka milioni 10, milioni 20, ina maana ukiweka milioni 10, kule unaweka milioni 10, ina maana tuna jioni tunavuna milioni 20, kwa sababu yule mpambanaji akishinda tunachukua ile pesa. Na masuala haya hayahitaji sijui tuanze kuzunguka wapi na wapi. Haya masuala tunayafanya wenyewe. Unapochukua ile pesa sasa ukaipeleka kuna vyama mbalimbali vinasimamia kati yetu, sijui chama cha nini cha, ndio pesa yako inaishia pale. Mwisho wa siku unafahamu unadhamini upate chochote. Haya mapambano naomba tuyafanye kwa siri. Tunafanya kupambana kwa siri, tunapata ile pesa tuliyowekeza kama tulivyopanga. Pesa ipo.
Bwana, unajua ndugu yangu, sisi ni matajiri wa Zanzibar.
Naam. Na leo hilo, na leo hilo.
Eh? Zanzibar nzima. Yaani tazama sisi.
Ni kweli. Na leo hilo.
Mwenzetu katoka Tanzania bara kutushauri sisi kwa swala kama hilo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa basi, tumuombe Mungu wala tumie kuna mapambano.
Ni kweli.
Au sio bwana?
Na Zanzibar hapa kuna wapiganaji wengi sana nikwambie.
Tena wazuri kabisa.
Tena wazuri. Ukiinvest kwao kabisa tunaweza kupata world champions kutoka hapa Zanzibar. Umesikia bwana?
Ndio.
Mimi huwa sijali juu watu wa wapi. Mimi ninachotazama ni vitu vyenye mafanikio kwetu, hata wale wapambanaji waweze kupata chochote. Watu wazunguka mtaani hawana chochote bwana. Hawana chochote, wana vipaji vyao, mwisho wa siku wanakabana. Na wapo nasikia kwa mtaani wanakaba watu. Mtu anakukaba tuseme amekabia roba ambao kumbe mkono
Sawa.
Kweli.
kashafanya mazoezi ya kutosha. Akikupiga ngumi utasema ni kabisa ili mtofali.
Ndio, ndio.
Tuwekeze kwao.
Ndugu yangu, wewe utatoa shilingi ngapi?
Mimi bana mpaka sasa hivi yani nitatoa milioni 15.
15.
15 nitatoa.
Na mimi naongeza 25.
Ah! Mashallah.
Au hiyo haijatosheleza.
Hiyo kwa kweli hakika.
Hiyo kabisa tunafanya kitu kikubwa.
Kama itakuwa tosheleza niambie niongeze tena 25 juu ya 50.
Hamna shida.
Niongeze 65.
Yaani kwanza hapo tusifanye ile chofahamu.
Hamna shida.
Tuangalie kule pambano unapokwenda ile hapa na guarantee mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitashinda. Unaona? Sasa tuangalie pambano jingine sasa. Sasa hapo ndio ninapokupiga chini wewe.
Ndugu yangu mbona wewe mimi?
Ah, wewe mtoto tu.
Mimi nakwambia wewe.
Ah, wewe.
Ndugu yangu wewe.
Hiyo hii try tu. Sasa yaani mimi hapa nakupiga chini. Nitapokupiga chini wewe, ushafahamu eh? Yaani nachukua watu Canada, kutoka Afrika Kusini. Sasa hapa angalia sasa.
Ndugu yangu watu wako. Mkongo tu ndugu yangu anatosheleza.
Ah, wewe bwana.
Kwa hiyo na maana wewe na huyu matajiri mnashindana.
Ndio.
Ndio tunashindana mimi na huyu.
Ndio, tutashindana.
Mmoja kuweka milioni 10, mwingine kuweka 20.
Hata 30.
15 30.
Kwa ndugu yangu kuna tatizo gani? Huyu bwana wewe tu mimi nataka nimwekeze hapa.
Wewe tulia.
Basi sasa mimi wako ni hela. Huyu hawezi kuniingia mimi.
Madamu mimi kufumbua macho, basi wewe tulia tu.
Tayari. Kwanza ndugu yangu kwambie kitu.
Ndio.
Wewe kwanza huwezi kihela sasa hivi.
Wewe mtoto tu.
Basi nyie mimi nawajua hapa tutafanikiwa.
Acha kigumu.
Si mnashindana nyie.
Hey, thanks for watching. Like, comment and subscribe. Also check out my JaxFlix TV.